Awamu hii, mpenzi mtazamaji, ndani ya Siri ya Mafanikio tunaangazia madeni. Madeni. Na sijui kama unajua siri hii, na kama hauijui basi tega sikio. Kukimbia madeni ni hatari kuliko kuyakabili. Unapokuwa na deni au madeni, siku zote ni mzigo ambao unatamani siku moja ungepata nafasi ya kuutua. Hivyo basi ni vizuri kuangalia namna ya kuutua mzigo wenyewe. Naamini tunakubaliana kwamba huwa tunakopa kwa sababu ya kutatua shida zetu, sio vinginevyo. Na mara zote kama kweli uko sawa ukiwa unakopa, nia na madhumuni ni kuja kurudisha hicho kiasi siku moja. Hivyo basi, endapo umeshindwa kurudisha kwa wakati, zipo namna za kukabiliana na mdeni wako, nazo ni hizi hapa. Kwanza, dumisha mawasiliano na mdeni wako, mueleze wakati na hali ulionayo. Usimfiche, jaribu kueleza kiundani kwa nini umeshindwa kulipa kwa wakati, na pia muonyeshe masikitiko yako juu ya hilo. Kingine ni kwamba toa ahadi itakayokuweka huru. Kwa mfano, unampa mtu ahadi kuwa nitakulipa tarehe 12, wakati wewe ni mfanya kazi na unategemea mwisho wa mwezi na huna namna yoyote ya kupata pesa hapo katikati. Wakati mwingine unaweza kutoa ahadi ili kumpa moyo mdeni wako, lakini ujue unajiweka kwenye matatizo makubwa zaidi. Kumbuka kwamba unapompa mtu ahadi naye anaweka mipango yake. Ukitoa ahadi nyingi zisizotimia, kumbuka pia unapunguza uaminifu wako kwake. Hakikisha unajipa muda wa kutosha na kuwa na uhakika na ahadi unazotoa. Hakuna kitu kinachokera wadai kama ahadi nyingi zisizo na mwisho. Punguza deni kidogo kidogo. Wakati mwingine labda ni ngumu kupata pesa yote na kulipa kwa wakati, lakini unaweza kuwa unapata kidogo kidogo. Ni vizuri kupunguza, kwani inajenga uaminifu zaidi na pia huonyesha nia ya kweli ya kulipa deni hilo. Usisubiri hadi mdeni wako kukupigia simu kukuuliza kuhusu unalipa lini. Piga simu kabla yake na eleza maendeleo ya marejesho. Onana na mdeni wako uso kwa uso kama inawezekana. Kuonana na mdeni wako physically husaidia kuonyesha hisia. Hata ukimweleza jambo au kwa nini umekwama kulipa deni, inakuwa rahisi kukamata hisia zake pia. Aidha, inajenga ukaribu na heshima kwamba umeamua kumtafuta na kuongea naye. Kumbuka kwamba mdeni ni mtu. Wakati mwingine mtu baada tu ya kukopa na simu hapigi tena, hata yale mahusiano ya kawaida yanapungua. Hii huharibu sana, na yeye siku pia akija kukudai atakudai kana kwamba hakujui, hatokusikiliza. Ni ndani ya Siri ya Mafanikio na tumeelewana naamini.